Kwa namna ambavyo tunavyofanya kazi kuhusiana na elimu, kwa labda uratibu, namna gani tunahakikisha kwamba kila mwananchi anapata elimu. Kwanza tuna njia mbalimbali za kufikisha elimu. Kwa hiyo njia ya kwanza tunafanya kazi na makundi ya kijamii ambayo makundi hayo wananchi wanayaamini. Kwa hiyo kuna makundi kwa mfano ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana watu wengi sana ambao wanawaamini na wakitoa hiyo elimu, kwa hiyo sisi tunafanya nao kazi kwa kuwaelimisha wao wale viongozi wa dini. Kwa mfano mashehe, mapadri, wachungaji. Kwa hiyo tunakuwa na vikao nao mbalimbali. Kwa mfano tarehe 8 nitakuwa Morogoro. Ile jumuiya ya KKKT watakuwa na kikao cha kitaifa. Kwa hiyo mimi najaribu kutafuta hizo opportunity, nikisikia wana vikao ninakwenda, au mimi mwenyewe naitisha vikao. Kwa hiyo nitakwenda pale, nitaenda kutoa elimu. Lakini imani yangu ni kwamba nikiwapa elimu, nikawapa na vitu kama hivi vipeperushi, wao sasa pamoja na ile elimu ambayo nimewapa na miongozo ya uelimishaji, watabaki wanajifunza. Na kutokana na ile elimu sasa wao wanaweza kwenda kuihubiri kutokana na mazingira yao. Kwa sababu mimi naweza nikawapa kitu tu general, lakini nategemea katika maeneo yao ya ibada, kwenye labda Kagera kukoje, sijui Katavi kukoje, lakini wenyewe wakishapata ile elimu wanajua namna gani jinsi wanavyoweza kuifikisha kwa jamii yake. Kwa hiyo hilo ni kundi moja. Kundi lingine ni wanahabari kama nyinyi. Ninyi mnahusika sana katika kuelimisha. Lakini sasa tunatakiwa tuwajengee uwezo muelewe kuhusiana na corona, ili taarifa mnazozitoa mtoe taarifa sahihi, ikiwa aidha ni kwenye redio, ikiwa ni kwenye TV, ikiwa ni kwenye magazeti. Na ndio maana unakuta kwamba natafuta tena pia hizo opportunity, aidha nakuwa na vikao na wanahabari, tunakuwa na vikao na wanahabari, au tunawatafuta kama hivi, au tunakwenda kwenye vyombo vya habari. Mtaona kwamba last week, karibu wiki nzima tulikuwa tunazunguka kwenye vyombo vya habari, ni mimi pamoja na wenzangu Wizara ya Afya wanakwenda kwenye vyombo vya habari, viongozi, katibu mkuu, waziri, mmemuona mara nyingi anaongea. Kwa hiyo tunawashirikisha kwa sababu tunajua kwamba wanahabari ni sehemu ya jamii, lakini pia wana namna, njia mbalimbali za kuweza kufikisha habari kwa mwananchi. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuwapa habari sahihi ili waweze kutusaidia kuzisambaza kwa wananchi. Lakini kuna mtu mwingine tunaweza kuwa tumemkosa kwenye ibada, tumemkosa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza hapa kwetu, ukienda hapo pembeni ukuta dada umekaa, kile chumba cha pembeni pale ni chumba cha printing. Pale printing tunatengeneza haya machapisho mbalimbali ambayo wizara imetengeneza hiyo miundombinu. Lakini hapo pembeni pia kuna studio ya redio na upande huu kuna studio ya TV. Sisi haturushi matangazo, lakini tunatengeneza matangazo. Kwa hiyo tunatengeneza matangazo kwa kulenga watu wa makundi mbalimbali. Kwa mfano wenzetu walemavu, tunatengeneza vipeperushi ambavyo vina lugha yao. Kwa mfano mtu ambaye hawezi kuona, kwa hiyo tunawatengenezea zile nukta nundu. Lakini kuna ambao hawaoni lakini wanasikia, tunawatengenezea ujumbe wa sauti kama ambao tunaweza tukapeleka hata kwenye vyombo vya redio. Lakini kuna ambao haoni labda na kusikia pia hasikii. Kwa hiyo tunatengeneza jumbe za haoni lakini hasikii. Kwa hiyo tunatengeneza ujumbe wa picha. Kwa hiyo anaweza akaona picha akaweza akatambua. Kwa kufanya hivyo tunaona kwamba tunawafikia wananchi kwa kutumia njia mbalimbali. Lakini kuna wengine ni kundi pia ambalo halifikiki kwa urahisi. Redio labda hamna, simu kwa sababu tunatumia magrupu ya WhatsApp na social media hakuna. Tuna wenzetu ambao tunawaita wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni mwananchi yoyote ambaye anapenda kuelimisha labda kuhusiana na afya. Kwa hiyo sisi tunamjengea uwezo na tunamsajili kwamba huyu ni mwenzetu atatusaidia kuelimisha kuhusiana na masuala ya afya. Tukishamaliza ule utaratibu, tunamfundisha sasa namna corona inavyoambukiza, corona inavyojikinga, tunampa na nyenzo mbalimbali. Kuna kitabu ketu kwa mwongozo wa elimu ya afya, kuna mwongozo wa elimu ya afya shuleni. Kwa mfano juzi mliona katibu mkuu ametoa ule mwongozo wa shule kuhusu corona. Kwa hiyo wale tunawapatia ile miongozo. Kwa hiyo wao wanakuwa wanapita nyumbani, kwenye maeneo ya soko, wanapita mashuleni, Wanapita sehemu zote zenye mikusanyiko, vituo vya mabasi, tunakuwa tumewapa nyenzo mbalimbali, tumewapa flash. Wakienda kwenye kituo cha basi wataelimisha, afu wanaacha zile flash. Kwa hiyo kwenye mabasi unakuta kwamba ujumbe unatembea. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tukimkosa mwananchi upande huu tunampata upande mwingine. Lakini kuna wenzetu wafugaji ambao wanahama, leo yuko hapa, kesho yuko mahali pengine. Kuna wavuvi, wale viongozi wao tunakuwa tunafanya nao kazi. Na ninaposema tunafanya nao kazi, sio Wizara ya Afya inafanya hayo yote. Sisi tunatengeneza tu ujumbe na kuchakata ujumbe, tunaona kwamba huu ujumbe unaweza kumfika mwananchi. Lakini tuna wenzetu waratibu katika mikoa, katika halmashauri, ambao sasa ndio wanafanya kazi katika ngazi ya chini kabisa, wanafanya na hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo ni kama mnyororo hivi, kuanzia taifa kwenda kwenye mkoa, kwenda kwenye halmashauri, kwenda kwenye jamii kabisa ambako kuna mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini katika huo mnyororo, katika kila, kila hatua kuna viongozi wa dini, kuna watu wa vyombo vya habari, kuna wasanii ambao hao wote tukikusanyika kwa pamoja tunaweza kutoa elimu ikamfikia mwananchi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya. Lakini kitu kingine ambacho tunacho, nimesema kwamba tuna studio ambayo tunatengeneza matangazo, tuna printing ambayo inachapa matangazo mbalimbali, lakini tuna call center ambayo pia vitu vyote viko hapa Dar es Salaam. Kwenye call center namba yetu ni 199. Kwa hiyo mwananchi yoyote anaweza akapiga simu ambaye ametukosa huku kote, akapiga simu akaweza kupata taarifa. Hii call center ina viti kama 40. Kwa hiyo kwa muda mmoja kuna watu 40. Na wale watu 40 wote ni wataalamu wa afya. Kuna wauguzi, kuna madaktari, kuna wafamasia. Wote hao wamekaa pale kujibu hoja zinazokuja kutoka kwa wananchi. Lakini kitu kingine ambacho wanachofanya ni kila wakati wanakuwa wanatengeneza daftari ambalo tunaliupdate kama kitabu cha maswali na majibu yanayoulizwa mara kwa mara. Kwa hiyo yale maswali yanayoulizwa mara kwa mara tunayatengenezea majibu, alafu tunaingiza ujumbe wa sauti. Kwa hiyo mwananchi anaweza akapiga simu, akikuta simu iko busy, akaambiwa unataka kujua kuhusu corona, kuhusu nini? Unakwambia nenda namba 1. Namba 1 utachagua unataka kujua labda kuhusu dalili za corona, labda unataka kujua kuhusu dalili zilizobadilika kuhusu corona, labda unataka kujua namna ya kujikinga. Kwa hiyo ule ujumbe tayari tumeshaurekodi mle. Alafu mwananchi anaweza akasikiliza, anaweza karudia hata mara tatu mara nne akisikiliza mpaka yeye mwenyewe ameridhika, basi anaacha. Lakini pia tunatumia social media kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi unawakuta wako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuna mitandao ya kijamii ya elimu ya afya kwa umma, ambako huku mwananchi pia akienda, ujumbe wote tunaotengeneza hapa, tumeprint, sijui tumeingiza studio, tumeingiza call center, tunautupa pia kule. Lakini tuna TV yetu online, Afya Online TV. Kwenye Afya Online TV tuna vijana, timu ya crew ambao huwa wanazunguka kwenye mitaa huko, wanapata mawazo ya wananchi, wanatengeneza vipindi, wanavipeleka kule kwenye Afya Online TV. Kwa hiyo kwa swali lako ulilosema kwamba namna gani tunahakikisha elimu inamfikia mwananchi na hasa kwa kuangalia makundi mbalimbali, hivyo ndivyo tunavyofanya. Lakini tunafanya kazi na Chama cha Walemavu Tanzania ambao ndio wanatuletea wataalamu katika kuchekecha hizo jumbe ili kuweza kupata angalau ujumbe sahihi kwa wananchi. Kweli kwa sasa hivi tumetengeneza kitabu kimoja tu, lakini katika kile kitabu kina dalili, kina kwanza ugonjwa unavyoambukizwa, dalili zake na kinga yake, ambayo hayo ni mambo makubwa matatu katika kujikinga na corona. Mtu akijua dalili anaweza akatafuta kituo cha afya kilipo, akatafuta tiba, na tumemwelekeza namna ya kutafuta tiba. Lakini akijua dalili, ili asipate hizo dalili, ajue namna ya kujikinga na huo ugonjwa. Lakini akijua namna ya kujikinga na huo ugonjwa, nafikiri msa kitu cha ngapi? Ajue dalili, ajue namna unavyoambukiza, alafu ajue dalili, nani namna ya kujikinga. Kwa hiyo tuna hicho kitabu kimoja ambacho tumetoa, lakini sasa hivi tunategemea kutoa kuhusu elimu ya chanjo. Hata kama bado tunajiandaa kwamba labda tutapokea chanjo, kama mmesikia taarifa nyingi kwamba tunaweza tukawa na chanjo, na chanjo hiyo mtu atatoa atakwenda kuchanja kwa hiari. Sasa kwa hiari chanjo zenyewe ni zipi, zinakuzuia vipi wewe kupata corona? Kwa hiyo tunatengeneza huo ujumbe na tunategemea pia tutengeneze kwa nukta nundu. Lakini sio nukta nundu peke yake, zile video clip tunazotengeneza tunakuwa na mtaalamu wa alama ambaye anaweza kuwa anawaelekeza wale ambao hawana usikivu lakini wanaweza wakaona. Kwa hiyo mtu anapoongea kuhusu dalili, lakini kuna mtu mwingine anayetengeneza, anayeongea huo ujumbe kwa kutumia alama. Kwa hiyo tukitengeneza huo ujumbe, na huo ujumbe bado haujaenda kwa mwananchi, hatujatengeneza ujumbe wowote kuhusiana na chanjo, ndio tunaanza. Lakini tunapoanza tumehakikisha kwamba makundi hayo hatuyaachi, lazima yawe na yenyewe tumeyashirikisha.
Uelimishaji unafanyika kila leo, lakini unaonekana.
Umeona kama unavyosema kwamba kuna mawimbi, wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu. Unaposema wimbi la kwanza, maana yake ni kwamba mlipuko mkubwa umetokea na umeathiri watu wengi kwa wakati mfupi. Alafu sio kwamba ugonjwa uliisha ukatulia kidogo, yani ile ya mlipuko mkubwa ukapungua. Alafu ukaja wimbi la pili ambao nao ni mlipuko mkubwa ukaathiri watu kwa muda mfupi kwa watu wengi. Alafu sasa tuko wimbi la tatu. Mimi nimekuwa nikiona kwamba jinsi mawimbi hayo yanavyokwenda ndivyo tabia za wananchi pia zinavyobadilika. Yaani tunapoona kwamba kuna tatizo kubwa na taarifa zinakuwa nyingi kuhusu tatizo hilo, linaelezwa sijui Marekani wagonjwa fulani, sijui India wagonjwa fulani, sijui na sisi huku tunaongeza nguvu ya nani. Kwa hiyo wananchi unakuta kwamba wanaanza kubadilisha tabia. Lakini wakisikia kwamba taarifa zile zimeshuka, kwa hiyo wanakuwa na imani ugonjwa ule labda umekwisha. Nahisi kwa sababu si tafiti zimeonyesha hivyo. Lakini tafiti tu za kidogo kidogo, hasa wanahabari wamefanya utafiti. Kwa mfano EFM walitutumia juzi utafiti walioufanya, lakini NIMR wenzetu pia wanakuwa wanafanya. Nafikiri ITV na wenyewe juzi wao kwenye kipindi ya ITV wakasema tunafanya utafiti kidogo. Kwa hiyo wanaona kwamba kweli wananchi sasa hivi wamepoa poa. Kwa hiyo naweza nikafikiri kuna sababu nyingi. Mojawapo ni ya kuona kwamba labda tatizo sasa halipo. Kwa hiyo mtu anaona kwamba unajua swala la kuvaa barakoa si kitu rahisi sana. Kwa hiyo mwananchi anaona kwamba sababu sasa hivi ugonjwa hamna. Mwingine anaona kwamba mimi mpaka nije nisikie kabisa kumetangazwa kwamba hakuna ugonjwa. Hiyo ni tabia. Mwingine anaona kwamba sasa hivi nahisi ugonjwa haupo, anaachana na kuvaa barakoa. Lakini pia sehemu za kunawa mikono, ni kweli baadhi ya maeneo sasa hakuna, na tunachojaribu kuelimisha sasa hivi, kama kwa mfano mimi hapa kwangu maji yanatoka maeneo yote, basi inabidi nitengeneze miundombinu ya kudumu pale mlangoni, ambapo sasa hata kama kuna corona au hakuna corona, maji yawe yanatoka na wakati wote kuna sabuni. Hii itasaidia kwamba tuwe na tabia ya kunawa mikono mara kwa mara, kwa sababu sio corona peke yake ambayo inaweza kuambukiza kwa sababu ya mikono ambayo si salama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho sasa hivi tunaelimisha, kuweka miundombinu ya kudumu, kwa sababu wakati ule tuliongea sana tukaweka ndoo za maji. Sasa ndoo za maji baada ya kuona kwamba labda corona imekwisha, ndoo za maji unaikuta imekaa pale, lakini ndani hamna maji au pembeni hakuna sabuni. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuangalia mahali ambapo inawezekana kuweka miundombinu ya kudumu, basi miundombinu ya kudumu iwepo ili watu waweze kunawa mikono na kuendelea na maisha yao. Tiba asili bado tutaendelea nayo, lakini tulichoona kwamba tuendelee nacho, pamoja na kuendelea na tiba asili, tuongeze sana utafiti, kwa sababu nimewambia kwamba mara nyingi tunapokea maswali kutoka kwa wananchi, lakini tunakuwa tunawaelekeza, tunatengeneza majibu. Kwa hiyo kulikuwa na maswali mengi kuhusiana na tiba asili kutoka kwa wananchi kwamba mnapotuambia malimao, malimao mangapi? Mnapotuambia sijui tule tangawizi tufanyeje? Kwa hiyo tukaona kwamba inabidi tuweke sana utafiti ili tuweze kujibu hayo maswali. Tiba lishe bado itaendelea, kwamba tangawizi hatuwezi kumwambia mwananchi aache kula, lakini ale kwa kiasi. Na bado tunaelimisha hiyo, na tunawaambia wananchi wafanye mazoezi ili angalau kile chakula unachokula kiweze kufanya kazi kwa sababu ya kuongeza kufanya mazoezi. Lakini kula mlo kamili. Mlo kamili utakusaidia kuwa na kinga ya mwili, ambao mara nyingi zile tiba asili zilikuwa ni chakula na miti pori au miti shamba. Kwa hiyo sasa ile miti shamba sasa hivi waifanyie utafiti ili tunapomwambia mwananchi kwamba tumia hiki, basi tumwambie ni namna gani kinakusaidia, na kama kina madhara tuweze kujua vile vyenye madhara tuweze kufanya nini, kuvitoa. Lakini vingi vile vilivyokuwa vimeelimishwa wakati ule ilikuwa ni chakula tu, mchanganyiko wa chakula fulani chakula fulani ambacho kitakuongezea kinga ya mwili wako, ambayo bado tutaendelea kuvitumia. Lakini tumesema pamoja kwamba tunatumia hivyo vitu, tuongeze utafiti ili tuweze kujibu maswali mengi yanayokuja kwa wananchi, kama hivyo unavyonieleza kwamba vipi kuhusiana na COVID pamoja na tiba asili. Lakini sasa majibu halisi lazima yawe ya kitaalamu ambayo sasa yatatokana na utafiti ambao wenzetu wa tiba asili watakuwa wamefanya. Na kwa sababu kuna kitengo cha tiba asili hapa Wizara ya Afya, kwa hiyo tuna uhakika kitashirikiana na taasisi kama Muhimbili. Muhimbili wana kitengo cha tiba asili pia ambacho wanafanya utafiti. NIMR wenzetu wana kitengo cha tiba asili ambao wanafanya utafiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya amewaelekeza kufanya kazi hawa watu kwa pamoja ili kuweza kupata majibu ambayo wananchi wanatuuliza.
Labda utoe wito gani kwa wale watu ambao wanafikiri kwamba tiba asili tu inatosha, hawahitaji tena kujikinga, kuvaa barakoa, kunawa mikono?
Hapana, tiba asili peke yake haitoshi. Vitu vingi vinatakiwa kuunganishwa. Na unapotumia tiba asili hakikisha umempata mtaalamu wa tiba asili ili aweze kukuelekeza vizuri namna ya kutumia hiyo tiba asili. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza sana, kwanza huwezi kujua kwamba una corona kama hujathibitishwa kwamba una corona. Kwa hiyo wewe usianze kujitibia, umesikia dalili fulani, dalili fulani na umeshasikia kwamba kuna tiba asili, basi ukaanza kuchukua hatua kwamba nikitumia hiki nikitumia hiki nitajikinga. Nenda kituo cha afya. Kwa sababu hizi dalili za corona hata hizi zilizobadilika, nusu kama sawa, watu wengine wanalalamika mgongo, watu wengine wanalalamika kichwa sana kuuma, mwingine anasema kizunguzungu, zinafanana na matatizo mengine ya kiafya. Sio kwamba ziko tu peke yake kwa sababu ya corona. Kukohoa tumekuwa tukikohoa kila siku, kupiga chafya tumekuwa tukipiga chafya kila siku. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaambatana pia na magonjwa mengine. Kwa hiyo mwananchi asiseme kwamba sasa mimi nina corona kutokana na hizi dalili tunazozitangaza. Tunatangaza dalili ili au tunaelimisha kuhusu dalili ili mwananchi aende akatafute tiba. Daktari atakuangalia vile utakavyomweleza, ataona nahitaji nikupime corona au hata sihitaji kukupima corona, nenda kajitenge, tumia dawa hii na hii itakusaidia. Na dawa zile tunatibu kutokana na dalili ambazo zinajionyesha. Alafu ujitenge, baada ya muda zile dalili zinaweza zikaisha na ukaendelea na maisha yako. Kwa hiyo mwananchi aanze kutumia tiba asili kabla hajaenda kituo cha afya. Huo ndio msisitizo wangu. Na kuna kijitabu chetu kidogo cha elimu ya afya kwa umma ambacho kina sehemu kinachoelezea taratibu za kuvaa barakoa, nani anatakiwa kuvaa barakoa, mahali gani unatakiwa kuvaa barakoa, unaivaa namna gani, unaitupa namna gani. Sasa watoto wadogo, ni kweli kwamba katika wimbi hili tumekuta kwamba hata watoto wadogo wanaathirika, vijana wanaathirika, kwamba hakuna umri hasa. Lakini bado wazee wenye umri mkubwa wanaathirika zaidi. Yaani sasa hivi wote wanapata, lakini wazee kwa sababu nguvu yao ya kinga imeanza kupungua, watu ambao wana magonjwa sugu bado inaonekana kwamba wao wako kwenye hatari zaidi, na tuna mwongozo kwa ajili ya kuwakinga hayo makundi maalum ambayo tunaona kwamba wanaweza wakadhurika zaidi. Sasa tukija kwenye uvaaji wa barakoa, watoto wadogo umri wa chini ya miaka 8 bado tunasema kwamba wasivae barakoa. Kwa sababu gani? Unless yuko na mzazi kwa karibu pale, lakini kwa mfano miaka 2 hawezi kuvaa barakoa. Mwaka mmoja huwezi kukavisha barakoa. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo tunafikiri kuyakinga na kwenye mikusanyiko ni kitu cha msingi sana, hasa kwa hii awamu ya tatu ya mlipuko wa corona ambao kweli hayaangalii makundi. Kwa hiyo watoto kama hawa, mimi kitu ninachoshauri, tukiwa na sherehe, tukiwa na nini, tusiwapeleke kwenye hayo makundi, kwa sababu uvaaji wa barakoa kwa mtoto kama huyo ni ngumu sana. Na pia afya yake hatujajua bado, haka kanakuwa, inawezekana kana asthma, ukaanza kukavisha barakoa, lakini pia anahitaji kunyonya, muda atakaohitaji kunyonya hujui, wakati gani mama atavua barakoa, aitunze namna gani. Kwa hiyo lakini hata utunzaji wa hiyo barakoa, huwezi ukamvisha barakoa sasa ukamfunga mikono kwamba asiende kugusa hiyo. Kwa hiyo umri wao unafanya wasivae barakoa, lakini watoto pia wanacheza. Hata umri wa miaka 8 kuendelea bado wako kwenye michezo michezo, kukimbia, kufanya nini. Kwa hiyo tunawaambia wavae barakoa, lakini tunawafundisha kwamba anapokuwa kwenye michezo asivae barakoa, kwa sababu unapokuwa unakimbia unatumia hewa zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba na barakoa itazuia mzunguko wa hewa. Kwa hiyo hata sisi watu wazima tunapofanya mazoezi au uko kwenye gari, uko peke yako, basi huna sababu ya kuvaa barakoa ili uweze kupata hewa ya kutosha. Lakini utakapotoka kwenye gari Ina maana wakati huo utakuwa umeshapata msongo. Niko kwenye ofisi kama hii, niko peke yangu, basi siwezi kuvaa barakoa kwa sababu niko mwenyewe. Lakini tunahakikisha kwamba hizo ofisi zinafanyiwa usafi wa kutosha. Mahali kama hapa umetumia sanitizer, basi unaweza kukaa. Unapotoka sasa, unapokuwa kwenye mikusanyiko unavaa barakoa. Kwa hiyo tumetoa mwongozo wa shule ambao mwaka jana tuliutoa, lakini tumeuboresha zaidi kutokana na huu mlipuko. Kwa hiyo shuleni tunategemea watatumia ule mwongozo, lakini kuna mwongozo wa makundi maalum na namna na uvaaji wa barakoa.